Yes, oh yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, mimi ni Mwafrika na leo bwana, kubwa zaidi tupo na msanii Ali Salehe Kiba. Bwana, leo tupata kufahamu mengi sana kuhusiana na Ali Kiba. Kipindi ni Simamia Profile, lakini leo tunaenda kuangazia msanii Ali Salehe Kiba, maisha yake ya kimuziki tangu alipoanza mpaka sasa. Ali Kiba amefanya kitu gani na mpaka muda huu kuna kitu gani ambacho Watanzania bwana wanajivunia kuhusiana na Ali Kiba? Kwanza unajua na ngoma zake nyingi sana kali, nafahamu wale ambao wa kitambo hicho wanajua wimbo kama Cinderella, Makimuga na nyimbo zingine ambazo zilikuwa zikifundisha bwana hali. Tukianza na Ali Kiba huyu bwana Ali Salehe Kiba, unajua nini bwana kuhusu yeye? Kwanza hapo juzi kati kwenye tuzo alipata tuzo takriban tuzo 5, huku Nandy akifuatia, baadaye tuzo zingine wakipata wengine kwenye tuzo za Tanzania, Tanzania Awards. Tunajua tuzo zilitoka hapo siku mbili tatu zilizopita. Alikiba bwana amezaliwa tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 1986, ambaye mpaka sasa ana umri wa miaka 35. Alizaliwa huko Kigoma. Alikiba bwana ni mtu mwenyeji wa Kigoma nchini Tanzania, lakini tunakumbuka Alikiba kwanza yani mambo yake yale mazuri, unajua kimusic tutapata kumfahamu zaidi hapa Alikiba, lakini mpaka sasa Alikiba ana watoto watano. Huyo ni Alikiba, msanii wako ambao wewe mtazamaji wetu unamfahamu. Alikiba bwana ana historia ndefu sana. Unajua Alikiba ni msanii wa Bongo Flava, ambapo Alikiba ana umri wa miaka 35 kama nilivyokuambia hapo, na amekuwa akiteka vichwa vya habari mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ukitaja wasanii watatu basi Alikiba yumo. Sijui utamweka namba ngapi, 1, 2 ama 3, lakini ukitaja wasanii wakubwa watatu Tanzania kwa sasa ambao wanafanya vizuri yumo. Lakini ukitaja katika wasanii ambao wame sustain, yani wamekaa muda mrefu kwenye game bila kushuka, Alikiba basi utampa namba 1 kwa miaka ambayo amekaa yote zaidi ya 10 yupo kwenye game na bado ameendelea kuwa vile vile kwenye ubora wake. Bwana Alikiba alianza kufahamika zaidi na mwaka 2005 kupitia wimbo wake ambao aliimba na Abby Skills, ambao wimbo ulijulikana kwa jina la Maria. Wimbo uliitwa Maria ambao Alikiba na Abby Skills. Bwana huyo ndio Ali Salehe Kiba. Safari yake Alikiba iliendelea ambapo mwaka 2007 aliachia rasmi albamu yake ya kwanza, ambapo albamu hiyo ilikuwa na jina la Cinderella. Nani anaifahamu nyimbo ya Cinderella bwana? Hebu weka komenti zako hapo kwa wale wakongwe ambao wanamfahamu Alikiba vizuri. Baada ya kuachia albamu hiyo bwana ya Cinderella, Alikiba alifanya vizuri sana, ambapo albamu hiyo ilikuwa na takriban nyimbo 15 ambazo zilipendwa na kukubalika. Yaani sio kuachia tu albamu mwaka 2007. Aliachia albamu, lakini vile vile albamu hiyo ilikuwa na nyimbo 15 na nyimbo zote zilipendwa na zilikubalika. Sio zilipendwa za zamani, nakwambia walizipenda. Yaani kwa sasa ukiachia, tunakumbuka albamu juzi kati Alikiba aliachia albamu yake, lakini kipindi hicho bwana albamu yake ya kwanza mwaka 2007. Kama ulikuwa unafahamu, okay, tunakujuza zaidi. Ile kama ulikuwa hujui ndio hivyo. Alikiba bwana anafanya poa kuanzia kitambo. Lakini ilipofika mwaka 2010 Alikiba alipata shavu kubwa la kuwa miongoni mwa wasanii walioshiriki kuimba wimbo wa Hands Across the World uliosimamiwa na star mkubwa R. Kelly na kusambazwa na Sony Music na Rockstar 4000 tunafahamu. Na Hands Across the World ni wimbo ambao ulikutanisha wasanii 8 kutoka mataifa tofauti tofauti Afrika, akiwemo R. Kelly, Two-Face, 4x4, Alikiba, Amani, huyu ni wa Kenya, Fally Ipupa kutoka kule Kongo, JK, Movaizi Barileni na Vio. Huyo ni Alikiba bwana. Unajua Alikiba ni msanii ambaye amefanya vizuri kuanzia zamani, si ndio? Ndio maana hata ukiniangalia mimi namuelewa sana Alikiba. Kipindi hicho mimi nakumbuka wakati 2007 mimi nilikuwa darasa la ngapi? Okay, 3 4 4 5. Bwana, nilikuwa darasa la 4. Alikiba wakati anatoa albamu yake hiyo ya Cinderella yenye ngoma 15 ambazo zilikubalika sana. Kumbuka huyo ni Alikiba tangu kipindi hicho mpaka sasa Alikiba yuko on form, au sio?
Lakini Alikiba baada ya kutoa toa hapo, ukimya wa Alikiba ulianza mwaka 2010. Yaani alianza kuwa kimya, ambapo mkali huyo aliamua kukaa kimya takriban miaka 4, yaani 2010, 11, 12, 13. Si Alikiba sio mchezo, hadi 14. Ambapo alirudi tena mwaka 2014 kwenye muziki wa Bongo Flava, ambapo aliachia video mpya ya wimbo unaenda kwa jina la Mwana Mwana Dar es Salaam. Nani anafahamu? Nani anafahamu wimbo? Weka comment yako hapo chini utuambie ulikuwa wapi wakati wimbo wa Mwana unatoka. Bwana, leo tunaangalia profile ya msanii Ali Salehe Kiba, mtoto wa Kariakoo, au sio? Lakini tukumbuke huyu jamaa amezaliwa kule Kigoma nchini Tanzania. Watu wa Kigoma kama nawaona vile wanavyosema Alikiba wa kwetu, Alikiba wa kwetu, afu anafanya vizuri, au sio? Anyway, mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV. Kipindi ni Simamia Profile. By the way, ndio hivyo, simamia bwana. Wenyewe wanakuambia simamia ni tamu, asikwambie mtu babu, au sio? Anyway, Alikiba bwana, huo wimbo wa Mwana ulikuwa ni wimbo wa kwanza uliosimamiwa na lebo ya Rockstar 4000 enzi hizo chini ya meneja 7 Mosha. Alikiba bwana, si unajua Rockstar walivyokuwa wakubwa. Baada ya hapo zikafuatia mwendelezo wa nyimbo mbalimbali kali zikiwemo nyimbo ya Seduce Me, Seduce Me Like That. Oh, mimi sio msanii sijui kuimba, lakini ni nyimbo ambazo amezifanya Alikiba, lakini kuna aje basi mwambie aje aje, oh aje, oh si nini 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 aje, na sana unanifahamu. Baada ya hapo aliimba Lupela, Lupe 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 Lupela, hiyo mimi sio mzuri, lakini chekecha cheke cheketua chekecha chekecha ikafuata, chekecha cheketua, baadaye akaimba Kadogo, Kadogo. Ile nyimbo bwana ilikuwa ni video, nadhani ilikuwa ni Kenya vile, si ndio? Baada ya hapo aliimba Mfumo wa Radi na nyimbo nyingine kali zaidi. Ali Salehe Kiba bwana, huyu mwamba sio mchezo. Unajua ukimwona mtu amesimama amesustain kwa muda mrefu, it's not easy bro, no? Alikiba, shout out to you, no? Tunakupa sana saluti za kutosha. Big saluti to Ali Salehe Kiba, mtoto wa Kariakoo from Kigoma, Tanzania. Bwana Alikiba bwana, unafanya vizuri sana. Unajua leo kwa nini tupo na Alikiba? Kwa sababu watu wengi sana wanamfahamu Alikiba, kwa wale ambao wa kitambo sana. Unajua wakati niko darasa 4 ndo Alikiba anaachia albamu yake kitambo. Hebu tuambie 2007 ulikuwa wapi kipindi hicho? Alikiba safari yake ya muziki iliendelea alipofika mwaka 2016 bwana, Alikiba alisainiwa na Sony Music, ambapo tarehe 19 mwezi Mei Alikiba alienda huko nchini ya Afrika ya Kusini katika ofisi za Sony Music ili kusaini mkataba, si ndio? Alikiba bwana pendi longolongo. Miongoni mwa kazi ambazo amezifanya kwenye mkataba huo ni kumtengeneza, lakini miongoni mwa sababu nilikuwa ni kumtengeneza Alikiba kuwa kwenye kiwango bora zaidi duniani kimuziki, lakini kibiashara, kugharamia video zake na vile vile anaporekodi audio zake. Kila anapotoa music mpya unaachiwa kwa nguvu ya usimamizi wa Sony Music kwenye masoko makubwa ya music kama Marekani, Ulaya na bara la Afrika ambalo ndipo Alikiba anapatikana katika nchi ya Tanzania. Tunamjua Alikiba bwana. Unaambiwa mkataba uliokuwa ameusaini Alikiba unafanana na ule aliyosaini mwimbaji star wa Nigeria Davido, ambapo una vipengele vya kusababisha kolabo kwa urahisi zaidi na mastaa wakubwa wakiwemo wa Marekani. Alikiba, lakini hatujaona, sijijua, labda mwenyewe hakupenda kufanya kazi kubwa na wasanii wa Marekani, hatujui, si unajua. Baada ya kusainiwa na Sony Music bwana, tukazishuhudia hits kali za kolabo mbalimbali zikichukua vichwa hapa Tanzania. Bwana Alikiba apendi longolongo, unamjua Alikiba wewe? Ndio hivyo, Ali Salehe Kiba. Safari ya Alikiba iliendelea kupamba moto kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ambapo mwaka 2018 aliamua kuwatambulisha rasmi wasanii wake ambao walikuwa akiwasimamia katika lebo yake iitwayo Kings Music Records, Kings Kings King Kiba. Oh yeah. Bwana, wasanii hao ni Chid K Tuga, Kill, ambapo single yao ya kwanza ilitambulika kwa jina la Mwambie sina wakuona naye, mwambie sina oh, no. Ndio hiyo nyimbo yao ilikuwa ya kwanza. Kama unaifahamu vizuri bwana. Baada ya hapo zikafuata mfululizo za ngoma mbalimbali ikiwemo Rumba, Toto. Zilikuwa ni miongoni mwa nyimbo pendwa sana hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na duniani kote, watu walikuwa wakizipenda. Unajua walistream na kuziangalia kwenye mitandao mbalimbali kama YouTube na sehemu nyingi sana. Unajua Alikiba bwana anapendwa sana, boda boda nini, sehemu zote unapata kumsikiliza kipindi hicho, na sasa pia bado yupo toka achia albamu ya kwanza 2007, albamu iliyokuwa imebeba nyimbo 15, albamu ilikuwa inaenda kwa jina la Cinderella. Mpaka sasa Alikiba yupo on form bwana, big up sana Alikiba na kwa mashabiki zake, au sio? Unaambiwa kwa sasa Alikiba sio poa. Kwa kipindi hicho Alikiba unajua alifanya ngoma nyingi sana au sio? Alikiba alifanya ngoma nyingi sana na juzi kati tu hapa aliachia album, alifanya kazi na wasanii wa kutoka Nigeria wengi sana, Rude Boy na wengine, ambazo nyimbo ziligonga sana vichwa vya Watanzania wengi. Ngoma moja hivi alifanya na Rude Boy ile ngoma ile ambapo tuliona ile inaitwa Salute, I salute salute, ile ngoma bwana, mbona ndani kwenye video unyama mwingi. Si unajua watu wanasema unyama mwingi. Alikiba alifanya vitu ambavyo huenda labda kwa Tanzania vilikuwa havijafanyika. Mule ndani kulikuwa na unyama mwingi, au sio? Yani story yake alikuwa kama jamaa alikuwa na mpenzi wake afu ameenda sehemu fulani hivi vitani. Baada ya kwenda vitani ni kukosa kosa kurudi, akawa na enjoy na mpenzi wake. Huyo ni Alikiba bwana, na hii ni Simamia Profile na mimi ni Mwafrika. Anyway, Simamia TV, Simamia Tama. Sikwambie mtu babu. Oh yes bwana, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini weka comment yako kwa hiki ambacho tumekifanya leo. Alikiba ni msanii, bonge la msanii. Anyway, utakubaliana na mimi. Kutoka 2007 albamu ya kwanza ya Cinderella yenye hits 15 zote zilikuwa zinakubalika. Naamini unazifahamu. Mpaka sasa Alikiba on form, ana miaka 35, usisahau miaka 35 na ana miaka takribani inakaribia 20 kwa sasa, yupo kwenye game la Bongo Flava. Oh yes bwana, mimi ni Mwafrika, endelea kutufuatilia Simamia TV kwenye vipindi ambavyo vinaendelea. Mpaka siku nyingine, ciao.
Bwana mdogo, bwana mdogo.
Bwana mdogo, hawajui ninacho.